Likiteremka linawachoma nani? Wale, sio sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro na uongozi wote ngazi ya mkoa, wilaya na wote waliokuwepo, nitambue pia uwepo wa uongozi wa mkoa, serikali pamoja na wilaya na ngazi zote mpaka tulipofika hapa. Nitambue uwepo wa wazee wetu wa Morogoro, lakini pia viongozi wa dini wa Morogoro, ndugu zangu wana CCM na wana Morogoro, hamsindile, hamtalaga, zaukae, nawashukuru sana. Ndugu zangu, niruhusu niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na kutujalia shughuli yetu hii leo inafanyika hapa kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini nishukuru uongozi wa mkoa na wilaya, chama na serikali kwa mapokezi mazuri niliyoyapata tangu nimeingia mkoa wa Morogoro. Niliingia Morogoro jana na huu ni mkutano wangu wa tatu ukiacha zile salamu za njiani, lakini mikutano mikubwa hapa na uso watatu ni watano. Lakini washukuru wote ambao nimekuwa nao nikizunguka nao kuanzia jana hadi leo hapa. Leo asubuhi nilikuwa Mvomero, tulikuwa na mkutano mzuri sana, na sasa tuko Morogoro mjini. Madhumuni ya mizunguko yote hii ni kuomba kura, kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama chenye maendeleo. Sasa kama mlivyosikia, lakini kabla sikuendelea, nitumie fursa hii kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais ambaye ni Mheshimiwa mgombea wetu wa urais kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tunawashukuru sana ndugu zetu wa Morogoro, sana sana kwa ushirikiano mliotupa miaka 5 iliyopita. Kwanza mlitoa ridhaa yenu tuingie madarakani, lakini baada ya hapo mkatupa ushirikiano ndani ya miaka 5 tuweze kufanya tuliyoyafanya. Ushirikiano mkubwa mlioutoa ni kuweka amani na utulivu ndani ya nchi yetu, jambo ambalo limetupa sisi viongozi wenu wasaa mzuri wa kufikiria mambo ya maendeleo. Isingekuwa hivyo, maendeleo tunayozungumza leo hapa yasingekuwepo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na ni imani yetu kwamba mtatupa ushirikiano. Kwanza mtatupa ridhaa tuingie tena, alafu mtatupa ushirikiano wa kumaliza yale ambayo tumeyabakisha. Kwa Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tunawashukuru sana. Na ninaposema wasaidizi wake ni pamoja na Profesa Kabudi ambaye yuko hapa, mara hii anakuwa mbunge wenu wa Kilosa. Alikuwa ni msaidizi mzuri sana wa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, mengi yamefanyika. Na kila nilikopita, kila nilikofanya mkutano, wabunge wanasimama wanasema mengi ambayo serikali imefanya. Lakini maendeleo yote haya tuliyoyafanya ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka mwaka huu wa 2020. Najua wote ni mashahidi wa kazi hizo ambazo tumezifanya. Sasa kwa kuwa wote ni mashahidi, basi mniruhusu nitumie nafasi hii kuzungumzia yale ambayo tumejipanga nayo kufanya katika kipindi kinachokuja cha 2020 mpaka 2025. Kwa ujumla, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi Itakapoingia madarakani, tumejipanga na kuendelea na kazi ya kutoa huduma za msingi, huduma muhimu kwa wananchi, huduma za elimu, afya, maji, umeme na uwezeshaji wa kiuchumi. Kazi hiyo tutaendelea nayo kwa kasi zaidi kuliko tulivyofanya miaka 5 iliyopita, kwa sababu ndani ya miaka 5 iliyopita tumefanya uzoefu au tumepata uzoefu wa jinsi ya kuifanya vizuri zaidi kazi hii. Kwa tutaendelea na kazi ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu, afya na kuhakikisha kila Mtanzania ana bima yake ya afya, lakini usambazaji wa maji karibu na wananchi tutaendelea nao. Umeme, najua katika vijiji 12,000 na vingine vya juu ndani ya nchi hii tayari tumeshafanya vijiji karibu 10,000, 9,000 pamoja kama na 800 hivi. Kwa hiyo vilivyobakia 2,000 na hivyo tutavimaliza ndani ya miaka 5 inayokuja. Lakini inapofika 2022 Tanzania yote itakuwa inang'aa umeme. Atakayekuwa ameshindwa kuweka umeme ndani ya nyumba yake ni yule atakayekosa shilingi 27,000, kuku wawili, 27,000 kuvuta ulipo na kutia ndani ya nyumba. Hilo sasa serikali hatutaweza kufanya, lakini kama wenyewe mtaweza kuku wawili kuvuta umeme ndani ya nyumba, basi Tanzania itang'ara. Uwezeshaji wananchi wa kiuchumi, halmashauri zetu, mikopo ya aina nyingine tutaendelea kutoa ili wananchi wajasiriamali waweze kufanya kazi zao kwa vizuri. Lakini yale makubwa ya kitaifa, tumejipanga kuendelea na ujenzi wa viwanda. Mmemsikia Profesa Kabudi hapa kwamba Morogoro, malengo ya huko nyuma ulikuwa uwe mkoa wa mwanzo wa viwanda na ilikuwa inakwenda hivyo. Ametaja viwanda vingi hapa. Kiwanda pekee ambacho hakukitaja mimi nilikikumbuka ni Moroshu, kwa sababu mimi wakati nasoma EDM viatu ilikuwa ni Moroshu. Hujavaa Moroshu wewe sio wa mjini. Kwa hiyo pamoja na alivyovitaja na hicho, sasa tunakwenda kwenye kufufua viwanda ndani ya Tanzania, lakini ndani ya Morogoro. Tumesema pia tunajipanga kukuza utalii wetu wa Tanzania kama ilivyosemwa hapa kwamba Selous sasa utalii sio wanyama peke yake, lakini kuna bwawa kubwa linajengwa, kuna mandhari nzuri itatengenezwa ambayo pia itafaa kwa utalii. Na kwa maana hiyo ile barabara aliyoiomba mdogo wangu Kalogeresi hapa, mwenyekiti wetu wa chama, hiyo haina ubishi, lazima ijengwe ili watu wafike huko. Lakini ndugu zangu, mnajua kwamba sasa ndani ya miaka 5 hii tumeanza ujenzi wa reli ya mwendo kasi, reli ambayo kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro karibu tunaimaliza. Tunaendelea na Morogoro mpaka Dodoma pale Makutupora, lakini kama mlivyo